Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Shebula, Mheshimiwa Sheikh wa kata ya Kawekamo, lakini pia bila kusahau na kwa umuhimu Mheshimiwa Sheikh wa kata ya Ilemela, na ameniomba ruhusa hapa na jambo. Mheshimiwa mwenyekiti wa akina mama kata ya Mseke, Mheshimiwa katibu wa jumuiya ya akina mama kata ya Mseke na viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya muda, kutokana na dhurufu ya muda, sitokuwa na maneno mengi, kwa sababu kimsingi maneno ya msingi yote yameshazungumzwa. Dhamira na makusudio ya jambo hili imekwishazungumzwa tena kwa upana na kina. Hivyo mimi nitakuwa na mambo mawili tu. Jambo la kwanza, salamu za mkoa na wilaya yenyewe, ndio mimi nimesimama hapa. Lakini jambo la pili, kusimamia taratibu hizi ambazo zimeandaliwa na viongozi wetu. Ama nianze kwenye salamu za mkoa. Waheshimiwa viongozi wote, kama nilivyosema, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa Tauhid na Dawa na ndio Sheikh wa kata mwenyeji, nichukue fursa hii kutoa salamu za Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Madeke. Anatoa salamu nyingi sana, taarifa hizi anazo, anawaunga mkono na yuko pamoja na nyinyi, anatoa pongezi nyingi sana. Alkadhalika wilaya yenyewe tuko sambamba na nyinyi kwa sababu ya jambo hili kubwa ambalo umelifanya siku ya leo. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri na azidi kuwashikamanisha kwa pamoja, mzidi kushirikiana kwa umoja, inawezekana jambo lolote. Na leo tumeona, tumeshuhudia hapa. Mwenyewe umesema kwenye maneno yako utangulizi kwamba peke yangu nisingeweza, lakini kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, wajumbe wa baraza la mashehe, halmashauri yangu, lakini JUWAKITA kwa ujumla wake na viongozi wote tumeshirikiana kwenye jambo hili. Leo tumeona mafanikio hapa makubwa, na kwa kweli, kwa umuhimu niseme tu kwamba ni mafanikio makubwa, kwa sababu wakati unatueleza hapa umesema kutokana na uratibu na maandalizi mazuri ya jambo hili na ushirikishwaji mzuri wa jambo hili, leo tumeona hapa ndugu yetu Mwalimu, na nichukue fursa hii kumwombea dua na kumshukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kumlipa kila la heri na amzidishie, ampe maradufu pale alipotoa kuwekeza katika nyumba ya Allah, na Waislamu wengine wenye nia nzuri na dini yao wafanye mambo makubwa kama haya wanayofanya wenzetu, kama hili ambalo wamethubutu leo kulifanya ndugu yetu Mwalimu, jambo kubwa hili na amewekeza. Baada ya shukrani hizo, nizielekeze pia kwa viongozi wako ambao umeshirikiana nao, katibu wetu wa kata ambaye pia umesema ni mratibu jambo hili. Kwa kweli mimi mwenyewe ni shahidi jinsi ambavyo mmesimama bega kwa bega kuliandaa jambo hili. Kuandaa hadhira na shughuli yoyote sio jambo dogo. Jambo dogo ukifika kwa kuta watu wamekaa na jambo linafanyika, huwezi kujua kazi ambayo umeifanya. Lakini kwa wakati mwingine mimi mwenyewe kwa karibu zaidi nilipata taarifa wamefanya vikao mpaka muda usiku kuandaa jambo hili, na leo linafanywa hitimisho lake. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwaombea dua na kutoa shukrani nyingi za dhati kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini kwa ubunifu mkubwa ambao umeufanya, kwa sababu maadhimisho haya tulitakiwa mkoa mzima ufanye maadhimisho haya kwa kila ngazi kwa nafasi yake, lakini kwa ubunifu wa kata hii, jinsi ambavyo umebuni jambo hili la heri la kukaa na watoto mayatima, wajane, kumswalia Mtume, kumtakia rehema Mtume, lakini pia kuwashika mkono na kuwashika vichwa watoto mayatima kwa kile ambacho umewezeshwa na Mwenyezi Mungu kwenye eneo lao muhimu la kuwawekezea akiba ya kesho. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuombea dua. Kwa hiyo baada ya maneno haya ya shukrani na pongezi, sina neno kubwa ambalo naweza nikalitumia hapa isipokuwa kuombea dua kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Baada ya maneno haya, viongozi wangu, nichukue fursa hii sasa kuliendea zoezi ambalo umenipa heshima kubwa kusimamia jambo hili la kugawa zawadi hizi ambazo umeziandaa. Kwa sababu ya dhurufu ya muda, inshallah niko tayari kufanya kazi hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.